Hazina ya Uhifadhi wa Mazingira Duniani imeanza mchakato wa kuhifadhi zaidi ya ekari 500 za msitu wa Aberdare, kaunti ya Nyandarua. Mradi huo ni sehemu ya mpango wa kitaifa wa kurejesha jumla ya hekta milioni 5 za msitu kwa minajili ya kufikia asilimia 10 ya utandu wa misitu mwaka 2030.
Kwa mjibu wa mshirikishi wa mipango katika hazina ya uhifadhi wa mazingira eneo la Naivasha, Caroline Njiru, anashirikisha jamii zinazoishi karibu na msitu wa Aberdare kwenye mpango huo wa uhifadhi. Njiru amesema kuwa ametambua wakulima 400 ambao watashirikishwa katika ufufuzi wa misitu ya serikali, ambapo asilimia 40 ya wakulima hao ni kina mama.
The project is contributing to this target by restoring 500 hectares under mixed forests, 100 hectares under farmlands, and 40 kilometers of riparian land.
Kadhalika alisema kuwa hazina hiyo itatumia shilingi milioni 3.6 kila mwaka kununua miche kutoka kwa wakulima kama njia ya kuwapa uwezo wa kiuchumi.
We are involving communities, and one thing we are doing again in the second component is improving the livelihood of forest adjacent communities through agriculture and forest value chains so that their income is improved by 20%.
Naye mwenyekiti wa kundi la watumiaji rasilimali za ziwa Naivasha, Enoch Minta, amesema mpango huo utasaidia pakubwa katika utunzi wa ziwa Naivasha.
Because of inadequate rains this year, most of our rivers that feeds the main river Malewa, levels have really gone down, and the lake levels is also going down drastically.
Mohamed Adan, Kurunzi Mashinani.